Pale kwa crusade pale alifanya pale nyumbani kwetu hapo nyuma, niko na ushuhuda nyingi sana, zingine hata sijashuhudia, nitakuja kushuhudia siku ingine.
Mm. Mm.
Amen.
Ya leo yenye nimekuja nayo, ya juzi nilisema nilipata kazi.
Mm. Mm.
Ile kazi nilipata ni ya walimu wa serikali.
Yeah. Yeah.
Juzi kuna kijana mwingine nilikuwa nasaidia huko kijijini, alikuwa basi mamake alikuwa hayuko sawa, kwa kama mwendo wazimu.
Mm.
So yule kijana ikawa mimi namtumia fare ya kwenda high school nini. Penye alimaliza high school mimi nikaachana naye, nikasema sasa acha nijitafutie, nikapotea.
Mm.
So juzi last week hivi dadangu akanipigia akaniambia, Mose anakutafuta. Nikamwambia si yeye anipigie, mimi ndio mamake sasa, si yeye anitafute.
Mhm.
Sasa yako nitafuta, nikiingia Facebook hivi nikaona hiyo, nikamwona hapo. Nikasema, acha nimtext. Kumtext akasema acha nikupigie. Kunipigia akaniambia, nakwambia mimi nimebarikiwa. Akaniambia amebarikiwa, amemaliza kazi, alisoma college akamaliza na ameanzisha kazi ya kutengeneza maji. Sasa akaniambia mimi nataka nikupee kazi.
Mhm. Mm.
Sasa nikamuuliza, sasa na niko na kazi nyingine. Nikamwambia kazi gani? Akaniambia hapa niko mimi kama manager na niko na ruhusa ya kupea mtu yeyote kazi. Na mtu wa kwanza nataka nipee kazi ni wewe.
Mhm.
Maana ulinisaidia. Sasa mimi nikamwambia sasa hii ni kazi gani nitakuja kufanya? Akaniambia hapa si kazi nyingine, maana mimi ndio nilikuja nikakuja nikufanyia. Akaniuliza kwamba ulisomea nini? Nikamwambia mimi nimefanyia walimu. Walimu mshahara mnapewa, mnakatwa mambo mengi, lakini hapa kwa hii kazi nakupea, yaani haukatwi mambo mengi. Ni kazi ya kampuni na unalipwa 40,000.
Kazi ya kampuni
Na nitakuwa nalipwa 40.
40,000.
Wow.
Sasa akaniambia ni wewe uamue, utaenda walimu ama utakuja hapa.
Wow.
Sasa umeamua gani?
Hiyo ni stima sito.
Ni stima imeenda. Sawa. Enda mwangalie wenyewe. Ehe.
Sasa yeye akaniambia utaamua yenye unataka. Kama utaenda ya walimu ama utakuja ufanye
Umeamuaje sasa? Mutua, unaamuaje kama ni 40,000 kila mwezi inaingia kwa mfuko. Unaona vile madhabahu mazuri? Yaani mtu anapata double double. I pray for you. Na wewe ukumbukwe na Mungu. Yaani kazi zimekuja double na zote unahitajika ufanye. Ni wewe uamue sasa. Utaendea gani? Hiyo si ni baraka? Na huo si ni ushuhuda mkubwa? Naona wakwako uko njiani. Umesikia kuna ushuhuda hazihesabiki. Hata wewe za kwako zitakuwa hazihesabiki. Na kuombea leo katika jina la Yesu. Mbingu ikafunguke kwako kwa jina la Yesu. Hautang'ang'ana, roho ya kung'ang'ana ishindwe, haina mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Kazi utapata, hata kama imechelewa utapata, kama vile madamu amepata na akapata, na wewe upate na upate. Uamue utaenda.